Ambao wanafunzi walimuuliza Yesu kwamba unaweza kumwacha mkeo. Yesu akamwambia kwamba Musa hakufanya nini? Hakuamuru.
Hakuamuru.
Isipokuwa Ugumu wa mioyo.
ugumu wa mioyo. Sawa.
Isipokuwa kwa uasherati nipo inaruhusiwa, si ndio?
Ndio.
Sasa nikawa na swali kwamba kuna wakati niwahi kukutana na clip yako umewahi kufundisha mara na Biblia ukasoma kwamba anayetendewa kosa ni nani?
Ndio.
Ni Mungu. Maana yake kama mimi nimeoa mke wangu akafanya zinaa ama mimi nikafanya zinaa, maana yake sijamkosea mke wangu ama mke wangu hajanikosea mimi.
Ndio.
Aliyekosewa ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Sasa huyu mtu asiposamee, kama mimi nisipomsamehe mke wangu, nikampa kwamba aondoke kwa sababu ya zinaa, je, mimi moyo wangu ni laini?
Ndio maana nieleza kwamba kwa sababu kuna issue ya msamaha. Neno msamaha katika lugha ya Kiyunani unayoiona imetafsiriwa pale inaitwa afeisi. Afeimi, ambayo inamaanisha divorce. Lakini una divorce what? You divorce the issue, you divorce the problem, not a person. Unataliki tatizo na sio mtu. Ndio inayofanyika pale. Afeimi, ambayo inatafsiriwa kama msamaha, ambayo inamaanisha pia. Kwa hiyo kusamehe maana yake unataliki tatizo alilolifanya, sio kumtaliki muhusika. Lakini jambo la pili,
yeye abaki, ila umesamehe hicho alichokifanya.
Sasa si ndio maana msamaha pia.
Ila imesema kwamba isipokuwa, maana yake kwamba hapo kuna option ambayo unaweza ukafanya.
Option ya kusamehe ipo kwenye Biblia.
Kwa maana yake unaweza usisamehe kwa kile alichokifanya.
Usiposamehe hiyo ni issue nyingine tena. Kwa sababu kusamehe pia haimaanishi lazima ubaki naye. Ila kusamehe ni zaidi ya kubaki naye. It's very deep. Yaani unaweza ukasamehe alafu usibaki naye.
Na mbingu hazikuhesabia.
Na bado umesamehe.
Na mbingu hazikuhesabia.
Mbingu hazitahesabia imradi zimejua umesamehe, na ndio zinajua umesamehe ama hujasamehe. Mimi sio rahisi kujibu. Ila mbingu zinajua umesamehe ama haukusamehe. Zinajua.
Asante. Swali la pili.
Ndio.